Baada ya kuona kile ambacho kimeonekana?
Nipende kusema kwamba of course ni headache unapata, lakini nilikuwa niko very confident kwa sababu nilikuwa nikiangalia ile mock-up ambayo ilitumika na hata materials ambayo ilikuwa imetumika, niliona kabisa si material ambayo sisi imetumika kutengenezea jezi yetu.
Kwani tofauti na
Yeah, ni quality ni tofauti. Nadhani mmeona kitambaa chetu. Kitambaa chetu ni Pre version number 1. Ni kitambaa ambacho kama nilivyosema jezi anaivaa Arsenal, Barcelona, Man City ni sasa na jezi anaivaa Simba Sports Club kwa sababu ndio jezi ambayo ina viwango vya kimataifa. Kwa ukiangalia kuanzia ile fabrics ambayo imetumika kutengeneza kile kitambaa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nilivyoona nikaona okay, ni kitambaa plain, lakini najua jezi yetu ina patterns ambazo nadhani mmeziona. Jezi zipo nadhani mmeiona. Yes.
Pattern hizi na zile ambazo zilikuwa zimevuja kuna namna zina utofauti?
Yes, nazungumzia patterns ya kitambaa chenyewe ni tofauti. Ile ni kitambaa cha kawaida na hata zile mock-up zake unaweza kuona ni tofauti. Distance kati ya logo na logo ni tofauti. The quality of the logo. Nimezungumza sisi jezi yetu sasa hivi ukiangalia logo zote za pale mbele zile unazoziona, unaona logo ya Simba Sports Club ni 3D, ile ni rubber. Ukija logo ya Mo Kora ni rubber. Ukiangalia logo ya Diadora ni rubber, Jayruty ni rubber. Yani kitu ambacho utafua, utapiga pasi, utakaa nacho kwa muda mrefu bila kuweza kubanduka wala kuharibika.
Labda ulifanya utafiti na kuchunguza ilikuwaje mpaka zikapatikana, na uchunguzi wako umekupa majibu gani na nini umejifunza kwenye sakata hili katika mwaka wako wa kwanza wa kibiashara?
Naomba hilo swali nisiweze kulijibia kwa sasa kwa sababu factors ziko nyingi, kwa sababu kwenye mchakato wa jezi una mambo mengi. Kuna siku watu watahitaji waone logo placement, kuna siku watu watahitaji waone inavyokaa. Yani kwa kuna mchakato mwingi sana ambao ndani yake. But ni mwaka wa kwanza, mara ya kwanza changamoto zinakuwepo, na vile vile kuna mtu anaweza akafanya hivyo upinzani wa kibiashara, kwa sababu kama tunaingia sokoni kuuza bidhaa moja na mtu anaweza akaja kukupreempt ili kuharibia biashara.